Hujambo mwanamichezo na yeye ambaye unaitazama M15 TV, karibu sana tuweze kuyazungumza ambayo yanahusiana na michezo. Majina yangu ni Memorasia Sylvester, nyuma ya kamera ni Fabian. Na hii leo nimemtafuta Bwana Ally Faraji Abdalla kwa ajili ya kuzungumza naye mambo mbalimbali. Kumbuka huyu ni mchezaji wa mpira wa kikapu ama wanaita basketball, lakini juzi kati watu wengi wamemshuhudia pale akicheza kwenye mchezo wa kirafiki kati ya mashabiki wa Simba na mashabiki wa Yanga. Bila shaka ukimtazama sura itakuwa sio ngeni kwa upande wako. Watu wengi walicomment sana kuhusiana na kile ambacho alikifanya kwenye mchezo huo. Nikaona ni bora nimtafute tuweze kuzungumza machache kuhusiana na kile ambacho kilitokea kule, lakini pia tuzungumze kuhusiana na kalia yake, lakini kile ambacho anakifanya huko kwenye mchezo wa basket. Karibu sana tumsikilize Ally. Mambo?
Poa poa.
Uko vizuri?
Niko poa kabisa.
Mambo yanakwenda?
Namshukuru Mungu.
Mbona umepoa? Au uko mpole?
Niko sawa. So unajua hali ya hewa ya Dar sasa hivi iko kidogo joto joto, kwa hiyo lakini niko fresh.
Fresh kabisa. Kwanza mimi nataka kufahamu kwenye official Instagram yako umeandika official PG afu Ally. Kwa nini PG?
PG ni position kwenye basketball inaitwa point guard, na mimi ndo inakuwa kama mchezeshaji hivi, kwa hiyo ni playmaker yani, lakini mimi nimeiita PG kwa sababu position inaitwa point guard.
Sawa, tuambie kwa namna ambavyo hali iliko huko kwenye basket. Bila shaka watu wengi wanajua kwamba ni mchezo ambao ni mgumu ukilinganisha na football ama michezo mingine. Kwa upande wako wewe kwa ambaye unatumikia pale, uko pale, unaweza ukatuambia pengine ugumu au urahisi kucheza basketball?
Kila mchezo kwa upande wangu mimi ni mgumu, nilitokea kuupenda sana mchezo wa basketball kwa mafanikio ya haraka ambayo niliyapata, kwa sababu nilianza kucheza basketball 2016. Haikuwa rahisi, lakini nilijituma kwa bidii kwa huo mwaka mmoja, and 2017 nikaweza kuchaguliwa kwenye timu ya taifa ya kwanza kuweza kutokea hapa Tanzania chini ya miaka 16, and hiyo ikanipa motisha, ikanipa motivation ya kuendelea kuupenda mchezo and nikajiendeleza, na namshukuru Mwenyezi Mungu nilikuwa na watu sahihi ambao wamenizunguka kwa kuweza kunifanyisha mazoezi kama Coach Ashraf, Coach Cornell, Coach Bahati na wengineo, Coach KB. So wakaweza kunifikisha hapa nilipofika leo, lakini bila pia kuwasahau makocha zangu ambao niko nao Dar City sasa hivi, Coach Mudi, Coach I. Yeah, yani namshukuru, ni kitu cha kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kuwa surrounded na hao watu kwa sababu ni group of the best coaches hapa Tanzania and yeah.
Watu wengi wanaweza kufikiri pengine ni rahisi kuwa Ally ambaye wanamtazama muda huu. Pengine tuambie kwa namna ambavyo umeanza kwenye basket, ni pengine toka umekuwa mdogo ama imekuwaje ni mpaka ukaja ukapenda basket na sio
Mimi nilikuwa nacheza soka. Mimi nilikuwa nacheza soka, mchezaji mzuri kabisa. Nilikuwa nacheza soka. Lakini kuna vijimambo fulani vilitokea and
mwenyewe vya kwako mwenyewe?
Yani kama unaujua ule uwanja pale JMK Park, nilienda kwenye mechi ya uzinduzi pale. Nilienda kwenye mechi ya uzinduzi, tukacheza tu mechi ya kirafiki pale.
Uzinduzi wa basket?
Uwanja, no, uzinduzi wa uwanja. Kwa kuna mechi ya kirafiki, nikaalikwa, nikaenda pale nikacheza soka. Cheza pale nikaonesha kiwango changu. Kuna coach fulani anaitwa Coach Babu. Coach Babu ndo alikuwa head coach wa pale kile kituo. Akaniambia, nimekupenda sana wewe, uwezo wako, nilikuwa nataka ujiunge na academy yetu ya hapa and uje kwenye mchujo. So nilipoenda kwenye mchujo nikafanya mchujo mpaka yani nikachaguliwa kwenda kwenye mpaka final trial. Pia kwenye final trial bahati haikuwa upande wangu na sikuweza kufanikiwa kujiunga na academy kwa mwaka huo, lakini baada ya hapo tu, baada ya trial, siku ya pili kulikuwa kuna exhibition ya kuzindua uwanja wa basketball. Kulikuwa kuna burudani nyingi ambazo zilinipendeza, nikaona mchezo mbona mzuri sana ambao unaweza pia nika nani. Alafu kabla hapo nilikuwa narusha Ni siku tofauti, ilikuwa kama baada ya wiki moja mbele.
Siku hiyo hiyo au siku tofauti?
Sasa nilipokuwa na shule kulikuwa kuna vipindi vya basket, kwa hiyo nilikuwa nacheza cheza kidogo, kwa hiyo nikasema ngoja nijaribu. Kwa hiyo nikajaribu na bahati nzuri makocha wa hapa JMK Park kama nilivyokutajia mwanzo wakaona kijana ana uwezo, wakanikaribisha kwenye mchezo na nikaweza kushirikiana nao mpaka leo hii nimefikia hapa.
Na safari yako pengine baada ya kuamua sasa hivi sasa naenda kuwa mchezaji wa basketball, ilikuwaje mpaka unafika hapa?
Safari ilikuwa ndefu sana. Yaani siwezi
Ifupishe.
nikaelezea kila kitu, lakini honestly kweli changamoto zilikuwa nyingi sana, ups and downs zilikuwa nyingi sana, and pia mafanikio nani yalikuwa very fantastic. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Nilianza kucheza timu ya taifa 2017 under 16, 2018 pia nikacheza timu ya taifa ya under 18, 2019 pia nikacheza tena timu ya taifa ya basketball ya under 19. And then after 2019 2020 kulikuwa kuna COVID, kwa mashindano yalitulia kidogo, lakini kwa ligi za ndani nilikuwa naendelea kucheza. 2021 ndio hivyo, nikawa na timu yangu ya vijana tukaenda Arusha kwenye mashindano ya NBL, tukafanikiwa, tukachukua mshindi wa tatu. 2022 ndio ilikuwa ni mwaka wangu wa mwisho kuchezea timu yangu ya vijana and ndo klabu ilionilea, ilionikuza katika mchezo wa basketball. So baada ya hapo nikafanikiwa kupata nafasi kujiunga na timu ya Dar City Basketball na nikahamisha yale mafanikio yangu kwenda kwenye Dar City, tukaweza kuchukua kwa mara ya kwanza timu imepanda D-League na kuchukua ubingwa. Na ilikuwa ni nahisi ilikuwa ni rekodi ya kwa hapa Tanzania, timu kutoka D-League na kupanda juu kuchukua ubingwa. Nilichukua ubingwa na nikaweza kupata mchezaji bora kwa msimu huo and yeah, nikaendelea na timu ya Dar City 2024, 2025 pia nikachukua tena MVP. Kwa hiyo yeah, it's been a really great journey kwa upande wangu mimi all career and namshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa mafanikio haya ambayo nimeyapata, lakini pia nitakuwa ni mnyimaji wa fadhila kama sitowashukuru sana viongozi wa Dar City kwa kuweza kuwekeza na kuonyesha utofauti katika mchezo wa kikapu Tanzania. Kama unavyoona sasa hivi una mwamko mkubwa sana kwenye jamii, yeah, and mwakani mwezi wa tatu tunaenda kuwakilisha timu katika mashindano makubwa sana ya Basketball Africa League. So yeah,
Dar City imekufungulia dunia eh?
sana sana kwa upande wa kikapu sana sana, yani wana mchango mkubwa sana katika career yangu. So and namshukuru sana sana my brother Mzenji ambaye ni rais wetu wa Dar City. Yeah, ameonyesha utofauti mkubwa sana.
Lakini mtu akikwambia sasa hii leo mafanikio ambayo ameyapata Ally kupitia basketball ni yapi?
Ndo kama hivyo mengi sana, yani kama kuna hizi nitazungumzia yale makubwa makubwa.
Mengi.
Kwenye kuchaguliwa timu ya taifa ni stage kubwa sana. Timu ya taifa ya under 18 zote, under 16 zote nimecheza. Na sasa hivi pia namshukuru Mwenyezi Mungu nipo kwenye timu ya taifa senior. So na yani kitu cha kumshukuru sana Mwenyezi Mungu ambayo yani uwezo ambao nimeuonesha kwa kipindi hichi kifupi umenikutanisha pia na watu wakubwa sana kama Engineer Hersi ni moja kati ya watu wakubwa sana wanaonisupport katika nani career yangu. So pamoja pia na kina Chicha hawa, kina Ulama, umeona eh? So wananisupport sana and kina Kiwadinho. Yeah, so mimi kukutana na watu kama hao it's a really yani ni hatua kubwa sana nimeweza kupiga katika maisha yangu. So namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hilo.
Umezungumzia kukutana na watu, umemtaja engineer, lakini pia nimekuona ukaribu wako na Azizi toka akiwa Yanga, lakini mpaka sasa hivi bado anaendelea kusupport licha ya kwamba hayupo hapa Tanzania. Unazungumziaje na yeye mchango wake kwenye career yako pengine?
Nimesahau kabisa kumtaja mwanangu. Aziz Ki ni mwanangu sana, ni rafiki yangu, my brother and alivyokuwepo hapa bila kusahau, unajua yeye Aziz Ki aliitwa mara ya kwanza na JKT kuja kushabikia JKT, tulikuwa tunacheza nao finali. Sasa alipokuja akaona uwezo wangu na timu yetu ya Dar City ulivyokuwa ni mkubwa, kwa hiyo Akahamia Dar City.
Mdumbukize mpaka aanze kucheza basket.
Alihamia, anajua kucheza. Tulimwalika kwenye mazoezi yetu ya Dar City, akaja akaonesha pia uwezo mkubwa na mzuri. Kama mimi mwenyewe nilivyoalikwa huku nikaenda kusumbua kidogo, unaona? Kwa hiyo yeah, alikuja na uhusiano wetu ulikuwa kuanzia pale and yeah, bali sio Aziz Ki tu, kuna wachezaji wengi sana pia wa Yanga kama sisi tulialikwa kwenda Avic Town kule kuwatembelea kipindi kile. Yeah, kwa hiyo kuna relationship nzuri sana between Dar City na Young Africans na pia Dar City na Simba Sports Club na uhusiano mzuri sana. Pia Ahmed Ally alikuwa anakuja kutusupport kwenye mechi zetu na akasema pia kuna huyu kijana huyu Ali machachari sana. Kwa hiyo nilipoona ile interview pia nilikuwa motivated sana. Sio hao tu, kuna watu wengi sana wakubwa hapa nchini nimeweza kukutana nao au kuonana nao kupitia mchezo wa basketball kama vile Popat. Popat namjua Abdul Karim yule wa Azam. Ni my brother wangu tokea mdogo nilikuwa nacheza soka pia nilikuwa naye, nilikuwa naenda Chamazi kucheza. Lakini alipoona pia nimehamia kwenye basket akasema acha nikamsupport mdogo wangu. Ni watu wengi sana, yani watu wengi sana nimeweza kukutana nao na wananisupport sana kwenye basketball. Nawashukuru sana sana sana.
Na changamoto vipi?
Changamoto unajua zipo kila sehemu and sisi kama wachezaji pia tunapitia changamoto kubwa sana, lakini unajua usipokubali kuwa kuna changamoto kwenye njia ya mafanikio katika maisha hauwezi kuendelea. So cha msingi tu unatakiwa umweke Mungu mbele na pia uwe na watu wa sahihi ambao wanakuzunguka ambao wanaweza wakawa wanakushauri moja mbili tatu, fanya hivi fanya hivi ili uweze kuvuka uweze kuendelea. So sijui hata niseme changamoto gani.
Au hazipo? Na kama hazipo
Zipo lakini sasa unakuta yani mimi kwa upande wangu nishachukulia kwamba changamoto ni njia ya mafanikio. Kwa hiyo yani hata sizichukulii sana. Kwa hiyo zikija najikaza tu kiume naendelea.
Hivi ukiambiwa uchague sasa kati ya basket na football, ipi ni ngumu sana?
Kila mchezo una ugumu wake unajua eh. Kila mchezo una ugumu wake.
Namna ya uchezaji.
Ukiangalia kwenye basket ni dakika 40 tu, lakini hizo dakika 40 ni masaa mawili kiuhalisia. Sababu kuna kusimama na yani foul ukifanyika muda unasimama. Ukifanya hivi na huku kwenye basket unaweza ukatoka sub na kuingia tena. Sasa kwenye football ukitoka umetoka. Kwenye football yani kuna muda unaweza ukatembea, unaweza ukasimama, ukatulia, lakini kwenye basket hamna, yani muda wote wewe ni kwenda na kurudi, kwenda na kwa hiyo ukipata kocha ambaye anakupa dakika 40 zote kucheza, ujue basi yani anakuamini wewe uko fit sana. Umeona eh?
Huo ufupi ukikutana na mtu mrefu sasa uwanjani inakuwaje?
Mtu mrefu anatumia skills zake na mimi natumia skills zangu za ufupi kuweza kumbeat. Kwa hiyo hii ni very common question nikiwa nikiulizwa, lakini wanaonifuatilia wananijua vizuri ninapokuwa uwanjani. So yeah, kama ni mtu mrefu mimi nakuwa namheshimu tu kwamba huyu ni mrefu na ana uwezo wa kufanya hiki na hiki. Kwa na mimi inabidi nitumie uwezo wangu kufanya hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo nitumie weakness yake yeye, mimi natumia strength yangu naweza kumbeat na isaidia timu yangu ishinde.
Jina la Mo Salah limetajwa sana kwa upande wako wewe. Unafikiri ni kwa nini anakuita hivyo?
Watu wa Yanga. Watu wa Yanga ndio Mo Salah.
Kwa nini anakuita hivyo?
Hapo Ally Kamwe ndo alianzisha hilo. Ally Kamwe ndo
Alianzisha au kwa sababu mnafanana?
hii sijui bwana. Wengine wanaita Lamine Yamal, wengine wanaita Mo Salah. Lakini jamani mimi naitwa PG Ali.
Unayapokeaje?
That's it.
Unayapokeaje lakini majina kama haya yanapokuja kwako?
Of course ni wachezaji wazuri, wachezaji wakubwa, kwa hiyo sio mbaya, sio mbaya. Kwa hiyo kwenye masoka soka huko fresh ni teni Mo Salah, lakini kuja kwenye basket PG Ali.
Sawa, jina lako limetajwa sana baada ya mchezo wenu wa mchezo wa kirafiki, watu wakajiuliza huyu ni Yanga kweli? Huyu ni shabiki wa Yanga kweli? Tumemwona hapa. Mbona kama ni mchezaji kabisa ambaye amechukuliwa pengine kutoka kwenye timu fulani amekuja huku kucheza. Tuambie kwa namna ambavyo lile tamasha lilivyokuwa na mwaliko wako ulikuwaje mpaka unakubali kwenda kucheza pale, lakini kwenye kile ambacho ulikifanya siku hiyo.
Tamasha limekuwa la kuvutia sana and pia mimi niweze kuwashukuru sana Ally Kamwe na Ahmed Ally kwa kuweza kuandaa hichi kitu pamoja na kwa kushirikiana na serikali kuweza kuandaa hichi kitu and kwa sababu na imani serikali imewaunga mkono katika kusupport hili jambo Lakini pia umeona rais wetu wa Dar City hakuweza kuwaacha nyuma hizi timu zote mbili kwa kuweza kuwapatia zawadi aliyoipatia au mchango wake. And ilikuwa na mvuto sana. Mimi mwenyewe nilipopigiwa simu kuna president nikasema acha yeah.
President alikwambia
Kwa hiyo nikasema acha nikawakilishe my team Dar City kwa sababu wao wanakuja kutusupport kwenye mechi zetu na sisi acha tukawa support. So honestly ilikuwa ni tamasha nzuri sana, japokuwa kuna figisu figisu fulani zilitokea kwenye mechi pale.
mkafungwa. So mlifungwa magoli mawili kwa sababu hamkuwa na uwezo.
Hatujafungwa. Hatujafungwa. Yaani ukifungwa nasema tumepoteza mchezo. Sisi hatukupoteza mchezo. Sisi tulikuwa nyuma kwa magoli mawili. Umeona eh? Lakini kwa muda wote ule, kwa sababu zilibakia sijui dakika 20, sijui dakika 30. Kwa hiyo tulikuwa tuna uwezo tungefanya kitu, ila sasa unajua sio kuzidiwa.
Naamini pale mngefanya kitu. Mlikuwa mshazidiwa.
Sasa tumenyimwa penalti mbili. Penalti mbili tumenyimwa. Umeona eh? Mtu anashika, anafanya nini, anavuta.
Kwa hiyo haukubali kama mlikuwa mmezidiwa.
Mimi kusema kweli siwezi kukubali. Kwa hiyo ile mechi kama inawezekana kurudiwa irudiwe tu.
Tayari.
Irudiwe.
Ile pasi ambayo God alikupa ile pasi.
Ile pasi ilikuwa noma. Godi noma. Nimempitisha. Anajua.
Jezi ambayo unatumia ni namba ngapi?
Kwenye basketball ni namba 4.
14, si ndio?
Kwenye basket namba 4.
Namba 4. Kwa nini namba 4?
Namba 4 bwana, mimi nikabidhiwa tokea niko klabu yangu ya zamani. Ni klabu yangu ya vijana. Kuna mkongwe sana wa basketball hapa nchini anaitwa Coach Bahati. Anaitwa Bahati Mgunda. Mimi ni coach wangu tokea nilipokuwa mdogo. So yeye amestaafu kucheza basketball kipindi cha nyuma sana, kabla mimi hata sijaanza kucheza basket. Na hapa hata kumuona akicheza hivi kwenye nani sijawahi kumuona. Lakini ni one of the senior coaches hapa Tanzania, mkubwa sana. And yeye alimwachia jezi mtu mwingine anaitwa Ismail Mbise. Umeona eh? Ambaye Ismail Mbise nishawahi kucheza naye, lakini sasa hivi yeye kawa kocha. Kwa hiyo alivyoingia kwenye ukocha, mimi ndo akanikabidhi ile jezi. Akaniambia, mdogo wangu bwana, kwa kazi ambayo imetoka, hii jezi haijapita kwa watu wengi. Imepita kutoka kwa Coach Bahati, imekuja kwangu, imetoka kwangu na mimi nakukabidhi wewe. So nimepokea ile legacy. Au wachezaji wote nilikutajia, Ismail Mbise, Coach Bahati, wote ni wachezaji wakubwa sana, walikuwa wazuri sana hapa Tanzania na wana jina.